Hi guys, mambo vipi? Shangazi yenu guys. Wapenzi, kwanza mnanionaje? Nimedamshi eh? Niko vizuri eh? Full package. Niko vizuri guys. So, leo guys nimekuja tu kuambia kwamba video ya jana kwa nini watu imewaumiza sana. Yaani hamtaki hata kujificha. Kwanza niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, napumua guys. I'm okay. So mnaniona kama vile ninaumia? Niangalieni vizuri. Wale wote mlionitukana jana, video ya jana mmenitukana bila sababu. Mnaniona nimeumia jamani? Kuna kovu? Hapa labda kovu la chunusi tu basi. Basi makovu yale makubwa makubwa sina. So, ngoja niwaambie kitu. Hapa guys, mimi watu wangu wote, mafansi wangu nawapenda sana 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 tena sana. Nyie ndio mnanisapoti mpaka YouTube channel yangu imeglow, imekuwa iko vizuri. Napenda sana, nawapenda wote wote wote. Mnaonipenda, mnaonichukia, nyote nawapenda. So, wapenzi, niwaambie kitu. Unajua hakunaga kitu kibaya kama unatukanana na mtu ambaye hakujibu. Hivi mnalielewa hilo? Hakuna kitu kizuri kama maybe umenikuta mimi hivi nimetoa kitu, mimi ni binadamu, si ndio? Labda kuna kitu ambacho nimeongea si hakitawafurahisha watu wote. Hapa ninafuatiliwa zaidi ya watu wengi, unaona? Kwa hiyo kila mtu ana mawazo yake na kila mtu ana fikra zake. Maybe umeona kitu leo shangazi ameposti sijakielewa. Unaonaje ukacomment comment yako ambayo ya kunielewesha, ukanifahamisha vizuri ili nikuelewe. Mimi upande wangu mimi niwape siri. Ukitaka uniumize mimi akili, nikae na kufikiria. Sikujui, lakini nikae na kufikiria. Ni kama huyu dada, kuna dada mmoja hivi, fuatilieni comment yake, ameniambia hivi, shangazi, unaonaje ukatafuta mtu ambaye anajua mimi nipo Gulf, nipo ndani, ukatafuta mtu ambaye ana biashara zake, business zake, ukawa unamtangazia, unaona, kafungua group business la wafanyakazi, ukawa unamtangazia biashara zake, halafu wewe anakupa chochote kitu, mnaelewana. My dear, nakupenda sana na nakushukuru pia. Si kama hiyo sijaifikiria. Watu wako wengi wengi wananifuata, shangazi nipostie biashara yangu, shangazi nifanyie hivi. Tunaelewanaga? Huwa tunaelewana. Mtu unamwambia mimi nifungue grupu, unaona, nifungue grupu nikutangazie biashara yako. Unamwambia hivi, nikikupatia wateja au mteja, umeshauza kile kitu maybe cha shilingi 35,000. Unaelewa? Hapo mteja labda atatoa 36,000. Buku ni yako. Au labda katika hiyo pesa auze kitu chake kwa shilingi 30,000, 5,000 ni ya kwangu, si ndio? Kwa mfano hapa tunaeleweshana alivyomaanisha huyo dada. Anakupa shilingi 5,000, yeye anachukua 30,000. Maana yake kitu chake cha shilingi 30,000 anaweka cha juu. Mimi niwe natangaza kwa juu. Maana yake Timu Strong ukituma pesa unatuma 35,000. Maana yake 5,000 nitapewa mimi na mwenye biashara yake. Sikatai, ni pesa nzuri, hata ingekuwa 1,000 ni pesa nzuri. Lakini wapenzi, turudi hapa. Mimi nimeshakutangazia biashara yako kwa mtu mmoja unanipa shilingi 5,000. Sikatai, ni nzuri. Lakini siku hizi uaminifu haupo. Ninaweza mimi nikatangaza biashara ya mtu kupitia grupu langu, nimefungua grupu na kutangazia biashara yako, halafu pia mwisho wa siku Timu Strong au mtu yoyote atanifuatilia, shangazi, shangazi, ananiamini mimi kama shangazi, anunue kile kitu kwa yule mtu, unaona? Halafu yule mtu akawa sio mwaminifu, anayekamatika ni nani? Si ni mimi? Ndio maana ya siku mtu anaanza kutangazwa, shangazi tapeli, shangazi ni hivi, shangazi hana akili, shangazi kapanda kashuka, shangazi anatapeli watu kwenye mitandao. Mimi jamani, hiyo ni kitu kizuri dada kanishauri, Lakini siwezi kufanya kwa sababu gani? Mimi mwenzenu sipendi kuitwa tapeli. Sipendi mtu amehangaika na pesa ya Mwarabu akaitume kwa mtu anataka kitu fulani, maybe anataka simu, anataka abaya, anataka viatu. Kuna wengine wanakuja huku toka mwaka jana mwaka juzi, watoto wao hawanunuliwi nguo. Labda mtu yuko Tanzania, nimemtangazia biashara yake, tunamwambia chukua hiyo biashara peleka sehemu fulani. Mtu kashatoa pesa yake huku, yule kule ambaye wakupeleka mwenye biashara yake kupeleka kwenye ile sehemu asipeleke, na pesa kashatumiwa. Anayeshikwa ni nani? Machozi ya huyu mtu atamlilia nani? Si shangazi? Mtapeli ataitwa nani? Si ni mimi? Mimi my dear, hapana. Nimeshukuru umetoa ushauri mzuri na nimeshafatwa sana na watu. Nitangaze biashara, nifungue gurupu, niwatangazie. Hapana. Muongeze tu ushauri wenu hapo, labda kama kuna kitu chengine pia, design nyingine. Mimi nilivyoelewa huyo dada ni hivyo. Wengi nawaona wanafanya na mimi pia nishafatwa. Hii mara ya tatu nimeona nije kuongelea hapa. Ni kitu kizuri, lakini yule mtu akikuangusha akapeleka kitu kibovu au asipeleke. Wafanyabiashara wengi sana sasa hivi wana matapeli, huyu tapeli kamtapeli mtu fulani, huyu kaniuzia kitu kibovu. Unaona issue ilipokuwa, ndugu zangu. Mimi kama shangazi, ndio maana mimi nawaambia mafansi wangu nawapenda, pale ninapowakosea mnisamehe. Unaona, mimi ni binadamu, sijakamilika, na wewe pia unayenitizama hujakamilika. Unaweza nikalizungumza jambo hapa mara mia, uje na barua kubwa unieleweshe. Mimi ndo nitakaa na kufikiria mchana kutwa, kwa nini nilisema hivi, kwa nini imekuwa hivi? Huyu mtu amenipenda mpaka ameniambia hivi, amenishauri. Tofauti na mtu anayekuja na matusi. Jamani, mwenzenu huwa hayaniumi, hayanishughulishi zaidi ya kumshangaa yule mtu anayetukana, kwa sababu mimi hunifahamu, sikufahamu. Na mimi sijawa wa kwanza kutukana. Watu wangapi wanatukana? Kuna shehe mmoja, shehe nani yule sasa hivi kafanya nani ya mtoto wake anatoka 40. Shehe nani nimemsahau. Kashushua matusi makubwa makubwa, amekufa? Hajafa. Na mwenzangu ndo anasoma Qur'ani kuliko maelezo. Itakuwa mie shogangu. Shobile. Sishughuliki ndugu yangu. Nyie ndo mafansi zangu, nyie ndo familia yangu, mnanichekesha, mnanifurahisha. Nikija hapa wenyewe nikisoma comment na furahi kama huyu dada kaja na wazo la biashara ni zuri. Jamani, ningekuwa mimi nafanya kazi za nje Dubai huku, sasa hivi kuna promotion. Kuna simu zinauzwa shilingi 70,000 gharama ya nyumbani. iPhone ngapi sijui, tunaonunuaga milioni 800,000 inauzwa shilingi 70,000. Hata kama ningekuwa nakaa nje au ningekuwa na ijaza, ningekuwa natoka naenda kununua zile simu na watangazia hapa kwenye YouTube, ningefungua mpaka grupu na watangazia. Nikishawatangazia kama una ndugu zako, mimi simu zile nazituma, ndugu yako anaenda kuchukua, ndo unalipa pesa. Sio nikwambie unilipie kwanza pesa afu ndo nikutumie huo mzigo, hapana. Mimi ningekuwa naambia ndugu zako mko sehemu gani, wanaenda kuchukua mzigo ndo unatoa pesa. Jamani, hiyo sio nzuri. Hapa Dubai sasa hivi kuna promotion nzuri kama mnaona, ingieni TikTok muangalie. Wao wenyewe wenye nchi yao jamani, wamekusanyika wanachukua vitu vya promotion. Makompyuta, kompyuta nzuri na kwamba zinauzwa 30,000 mpaka 50,000 tu ya Kitanzania. Si ningekuwa tajiri shangazi yenu, ni mara mia nitangaze biashara yangu ya kwangu mwenyewe. Hata kama mtu namkosea, unanipeleka polisi, unampeleka shangazi. Sio unanipeleka polisi tena nianze kumtafuta mtu ambaye namtangazia biashara. No, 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 hapana. Mimi siku nikigeuza chaneli yangu ya kutangaza biashara yoyote ile, unaona, itakuwa ni mimi na biashara yangu. Kama ninauza uji, kama ninauza sijui saa, kama ninauza sijui boxer za wanaume, kama ninauza perfume, nitatangaza ni za kwangu mimi, brand yangu mimi kama mimi. Unanielewa? Hata kama nauza karanga, nitaweka brand yangu mwenyewe, hizi karanga ni za shangazi. Ili hata kama nafanya kosa, unajua kabisa shangazi nampata wapi. Unaelewa? Lakini sio kama nichukue mtu tu kule eti nimtangazie biashara, mwisho wa siku anakuwa dhulumati, aje kuwadhulumu. Kuna mmoja tu hapa juzi nimewatangazia masuala ya abaya. Hapa hapa yuko Dubai. Anawaambia Dubai sijui wa Omani mnamtumia pesa wafanyakazi, halafu yeye anawaletea abaya. Jamani, Mimi hiyo hapana, kwangu ngumu. Jamani, kama mtu yuko anaijaza, hata kama uko Omani, unaijaza yako ya siku nzima. Kutoka Omani kuja Dubai ni sali 1.5. Njoo hapa Dubai, njoo jichukulie vitu vyako. Maabaya jamani, shilingi 20,000, 5,000 5,000, chukua nenda kawauzie wenzio, kwa sababu unaijaza. Mimi sina ijaza mwenzio, mimi napenda kusema ukweli, sina ijaza. Unaona? Na ndio maana tunasema kwamba tushauriane vitu vizuri, tushikane wanawake. Mimi nawapa opportunity, wengine hawajui. Njooni Dubai hapa sasa hivi kuna promotion, naona wanataka zile simu iPhone zinakuja zingine mpya. Dubai ndio huwa wanafanya hivyo. Sasa hivi mnaona watu Tanzania wanatoka Tanzania wanakuja Dubai kuchukua mizigo. Unakuta simu ya iPhone imenunuliwa huku 70,000, ikifikishwa kule mama unauziwa milioni 1.5, milioni. Ndio maana watu wanatajirika. Tusisage rumba tu kwa Waarabu, tusitukanane tu, tuelimishane jamani. Dubai sasa hivi kuna vitu vizuri, vyombo vya bei rahisi. Unakuta katoni kubwa hivi zinauzwa 5,000 tu ya Kitanzania. Guys, chukua peleka cargo. Mimi ndugu zangu siwafichi, mimi huku nakoishi Mabwepande mpo, yaani kama ni Dar es Salaam, yaani sijui nisemee wapi, Chalinze sijui huku ndugu zangu ni mbali. Nadhani nishawatolea video siku moja nilipokupo naenda kufuata pasipoti yangu, masaa 2.5 upo njiani, masaa 2.5 upo njiani naifuata Dubai, hujatembea madukani, na mimi huku ni mgeni. Hiyo kitu inaniuma guys. Yaani nikitaka kuambia jamani, katika hizi nyumba tunapoteza vipaji vyetu bila kujijua. Tunapoteza vipaji. Mimi ni mtu ambaye ninajihangaikia, lakini unapofika sehemu ya mtu kama hapa, umewekwa ndani, ukitoka umeenda kupika, ukitoka umeenda kumwaga taka, my dear, akili inalala, huna anything cha kufanya. Lakini huku watu wanajipatia pesa wenye ijaza, unapata mshahara wako na unapata hela kwa biashara. Timu Strong huku wanasapotiana sana. Una nguo zako, una viatu vyako, una mahandbag zako. Yani handbag huku bei rahisi jamani, fuatilieni TikTok muangalie Dubai inavyomwaga seli. Kuna mdada mmoja nimemfuatilia, niwape akili. Kuna mdada mmoja alikuwa anafanya kazi Omani. Leo nitatoa video ndefu kidogo tujifunze. Unaona, alikuwa anafanya kazi Omani, kamaliza miaka 2. Kumaliza miaka 2 alikuwa na bwana wake hapa anafanya kazi hapa Dubai. Yule bwana wake akawasiliana naye akamwambia hivi, ukimaliza huo mkataba wako usiongeze mkataba. Unaona, njoo huku Dubai. Akamtafutia chumba. Unaona, akamtafutia na kazi kabisa. Kazi ya kulipia, akamwambia utakuja kujilipia mwenyewe, andaa kiasi fulani. Unaona, akamwambia, alipomwambia hivyo dada akajipanga akajipanga kweli kaja Dubai. Huyo dada unaambiwa sasa hivi anafanya kazi zake vizuri za nje na anaijaza siku moja siku mbili. Hizo siku mbili anazitumia madukani. Anazitumia madukani. Kafungua bonge ya duka. Jamani, huku ni rahisi kutoboa, lakini je, unaishi mazingira gani? Unakaa kwa Mwarabu mazingira gani? Huwezi kufanya kitu, huwezi kuniambia kwamba unafanya kitu ukiwa ndani hivi, hauwezi. Mimi sitaki kuanza kujikweza eti oh, mimi sinaishi maisha gani? No. Mimi siku zote nasemaga ukweli. Nisikae hapa niwadanganye eti mimi oh, sijui kimepanda kimeshuka, sijui. Ningeamua mimi kuchukua hata pesa za watu, Ningechukua. Watu wengi walikuwa wananifuata. Shangazi, unakaa Dubai, ninunulie simu nitumie. Mtu anataka kutumie pesa. Mimi jamani, hapana. Mimi siku nikitangaza biashara yangu, nitaitangaza hapa na brand yangu mwenyewe. Nina imani tutasapotiana. Guys, nina vitu vizuri ambavyo naviandaa nikirudi nyumbani. Mwenyezi Mungu anipe uzima na pumzi. Hapa tutabadilisha channel kuwa channel ya business, ya kuchanuana, kuelimishana, kupeana akili kwamba tufanyeni kazi, tufanye kazi kwa malengo ili na sisi tujitegemee, ili na sisi tujiajiri. Mnanielewa vizuri? Hiyo ndo nitakuja kuwaletea nikiwa nyumbani kwetu. Chochote nitakachokuwa nataka kukibrand cha kwangu mwenyewe nitakileta hapa. Mnanielewa jamani? Nina imani mtakuja kunielewa, lakini kwa sasa hamwezi mkanielewa, tutatapeliana tu jamani.
Mimi niko ndani hapa, nishachukua pesa za watu tayari, au yule mtu kashatumiwa pesa naye mtangazia biashara. Unaona, sio wazo baya. Huyu dada kwa kweli nimempenda, mdogo wangu. Nimeshatengeneza biashara ya mtu, halafu badala ya mtu awe mwaminifu kule, shangazi kanitangazia biashara, yeye afanye kumtapeli yule mtu. Nitakuwa kwenye hali gani jamani? Hali ya kuwa tu sasa hivi nimebaki kama moja hivi unavyoniona na kazi, nije nisikie mtu katapeliwa na yupo kwenye grupu langu, mtaenda kunianika shangazi tapeli, hamtamwambia yule kule, mtanijua mimi. Kwa hiyo wapenzi, kwa hicho mimi hapana, ila nikija hapa mje mnisapoti kwa biashara yangu mimi kama mimi, chochote nitakachokiweka hapo, ili at least niwe mfano wa watu wengine ambao tumetokea huko, ambao tunafanya kazi, tuwe tunaigana. Fulani alienda nyumbani, kwa sababu watu wengi wanasema ukienda nyumbani maisha magumu. Mimi nina imani, nataka nikirudi nyumbani mzima, namwomba Mwenyezi Mungu nije niwaletee kile kitu kinachosemekana ni kweli, au ni sisi tu wenyewe tunaogopa kufanya kitu. Unajua, ukiwa unaogopa kufanya kitu utakuwa mtumwa wa kila siku, utaenda utarudi, utaenda utarudi. Sasa mimi nataka nije niwawekee kitu ambacho kwamba muamini, hata Tanzania unaweza ukatafuta maisha na ukapata. Sio, mnanielewa ndugu zangu? Ila kumtangazia mtu biashara hapana. Nitaweka namba yangu hapo, mnaotaka tufungue grupu la kushauriana, tushauriane Mtu yoyote, hata kama ukiwa huko Tanzania hujawahi kufanya hizi kazi, yani grupu la wamama, grupu la wamama, tunataka wamama kuanzia miaka 30 mishangazi, au miaka 29 unakuja 30 huku mishangazi. Tufungue grupu jamani, tushauriane. Kama upo Tanzania kule unafanya biashara zako, unafanya chochote kitu, ushakuwa timu strong, hata kama hujawa timu strong, nafungua grupu tuje tushauriane kujikwamua na maisha, mnaonaje? Ili hata kama sisi tunaofanya kazi za ndani huku tujue kabisa maisha unaweza ukatafuta kwetu. Je, unatafuta kwa mbinu zipi? Na sasa hivi usifanye biashara ambayo unaipenda, fanya biashara kutokana na ile eneo unaoishi. Watu wanataka nini? Hilo eneo hakuna kitu gani? Unaweza ukafungua na ukafanya biashara yako, kwa sababu vitu vinatakikana pale havipo. Unaona? So mimi nitafungua grupu, naweka namba yangu ya simu hapo. Atakayetaka kuja, tukifika hata watu 100 tu inatosha. Kila mtu atatoa mawazo yake, hata kama kuna changamoto zozote zile zile, sio biashara tu, kuna kupiga stori jamani, kuna kufurahishana, at least tusaidiane watu wa huku kupunguza nini stress, tupunguze nini majanga ya akili, kufikiria sana. Mwenye mawazo yake yoyote, labda mtu ulishapata changamoto, tusaidiane kulitatua kwenye grupu. Tufungue grupu guys. Chukua namba yangu, njoo huku private, utakutana na grupu la shangazi la wafanyakazi. Tujiunge ndugu zanguni, tupeane mawaidha, tupeane mawazo na Mungu atatusimamia. Nyie hilo mnalionaje? Wenye matusi wasiwashughulishe jamani, waacheni. Maana kuna mdada mmoja mdogo wangu anaitwa Aisha aliumia, akasema astaghfirullah. Sasa mnamtukana akafanya, usiwajali maidia, ni kawaida. Hata Magufuli alifanya mambo mengi mazuri, alichukiwa. Mama yetu Mheshimiwa Rais nani, Mama Samia pale, naye pia kuna yake mazuri ameyafanya, lakini bado. Kwa hiyo huwezi kufurahisha kila mtu, huwezi. Thawabu zako utazikuta kwa Mwenyezi Mungu. Unaona, huwezi kufurahisha kila mtu, na huwezi kujua mtu anatoa matusi yupo kwenye hali gani. Na ndio maana nawaambia njoeni kwenye grupu tupeane ushauri. Mimi mniombee dua na waombea pia, Mwenyezi Mungu awajalie. Mimi nakaribia kurudi home. Nikirudi home jamani, nitafungua biashara yangu, nitawatangazia hapa. Naona mtu kama anataka kufanyiwa hicho kitu nilichokifungua, kama anataka kitakuwa chakula, kitakuwa kitu gani unakitaka, naambia shangazi, nakitaka hicho kitu nifanyie 1 2 3. Na kupelekea mpaka kwenye familia yako, nikiwa mimi shangazi, lakini sio kumtangazia mtu. Naogopa hizi matapeli wamekuwa wengi. Guys, weka komenti yako, chukua namba yangu hiyo hapo, njoo private nikuweke kwenye grupu tushauriane.
Lakini nataka wamama wenye miaka 30 na kuja huku. Sawa guys, nawapenda sana. Siku njema.